Labda ni dhamana za aina gani ambazo kwenu zinakuwa kipengele kikubwa sana kuzimudu? Kwa mfano tuchazo ile mikopo ya benki, labda uende ukaweke dhamana ya nyumba, uweke dhamana ya gari. Labda kwenu nyinyi wajasiriamali, ile mikopo huwa mnapata mnawekewa masharti gani ili muweze kuipata, ambapo pengine mnaomba labda iweze kulegezwa ili iwe rahisi kwenu kupata hiyo mikopo?
Sasa unakuta tunarudi hapo hapo kwenye mikopo kwamba dhamana inakuwepo ni hizo hizo, lazima uwepo na ardhi ambayo pengine imeanza kujengwa, unaona vitu kama hivyo.
Okay.
Alafu pia kigezo kingine ambacho kinakwamisha sana wajasiriamali ambao sio upande kwa serikali, sasa hiyo ni upande wetu sisi, utaambiwa upeleke mahesabu ambayo yanaeleweka, kitu ambacho wajasiriamali wengi sasa kwa sisi tumefeli hapo, kwamba unakuta hatuna rekodi za mahesabu zinazoeleweka.
Mm.
Kwa hiyo tunajikuta kwamba nadhani kuwepo na elimu zaidi kwa wajasiriamali kwamba ndio kufanya hizi biashara tuzichukulie kwa userious, kwamba mtu unafanya biashara lazima uweke kumbukumbu nzuri za mahesabu. Kwa hiyo unajikuta kule mahesabu ukiambiwa peleka huna, sijui nini ardhi nini hauna. Kwa hiyo unajikuta bado tuna struggle pale pale. Lakini pia kwa upande wa mambo ya kodi, nadhani elimu itolewe zaidi ya masuala ya kodi. Wajasiriamali wengi hawajui kodi zinatakiwa kulipwa ni zipi, zinazowahusu wao. Kwanza jikuta mtu anaingia madeni ya kodi ambayo angeweza kuyaepuka laiti kama angekuwa anajua. Najua sasa hivi serikali imejitahidi, ukiingia wameanzisha hii portal ya online ambayo ukiingia unakuta information zote, lakini sasa kwa wajasiriamali wengi ambao tunaongelea hapa unakuta bado hawako na hiyo kwamba wataingia sijui online wafuatilie na nini.
Mm.
Kwa hiyo nadhani elimu ile ya semina kama semina za wajasiriamali zingekuwa zinaingiziwa humu kwa wingi, ambako wanakutana wajasiriamali sehemu moja wakapewa elimu ya kodi, nadhani hizo zingewafikia kwa ukaribu zaidi.
Okay, sawa. Tumekuwa tukishuhudia pia baadhi ya wajasiriamali ama wafanyabiashara wamekuwa wakifanya migomo au wakigoma kuhusiana na mazingira ya biashara, wanasema imekuwa magumu, pengine swala la kodi zimekuwa kubwa na vitu vingine tu wamekuwa wakivilalamikia. Pengine kwa upande wako wewe, kwenye hii miaka 3 umekuwa ukifanya biashara pia, swala hili la kuwa na migomo kwa sababu ya mazingira ya biashara, kodi zimekuwa kubwa, wewe unalizungumziaje?
Mimi naona bado tuna nafasi ya kukaa kuongea na kuwasilisha hili swala bila hata kuleta hizo purukushani, kwamba bado tuna nafasi sisi kama wajasiriamali kufikisha hoja zetu, na serikali bado ina nafasi ya wao kutuletea sisi hizo suluhisho tunazozihitaji. Kwa hiyo migomo inaweza katengeneza mitazamo hasi. Nadhani tuna nafasi zingine zaidi za kuwasiliana kati ya sisi na serikali.
Okay. Na migomo, mara nyingi migomo inavyotokea wafanyabiashara ndo wanakuwa wanasema wanaathirika zaidi, kwa sababu unaweza ukawa umegoma wakati ambao biashara ndo inahitajika zaidi na wateja wanahitaji zaidi huduma ambayo wewe unaitoa.
Ya, ndio maana nasema hii solution ya kugoma inakuwa bado inaathiri pande zote mbili.
Mm.
Kwa hiyo nadhani kuna suluhisho nyingine nzuri zaidi ya kugoma. Bado tupate nafasi ya kusema tunapeleka hoja na hoja zisikilizwe. Yeah.
Okay.
Sawa, labda mimi ningetamani kujua kwako kama mwanamke, tupo katika miaka 3 ya Mama Samia, labda unatumieje mitandao ya kijamii katika kuhakikisha kwamba hata shughuli yako ambayo unaifanya inakuongezea kipato na kuendelea kuongezea wigo mpana zaidi. Je, serikali imeweka mazingira rafiki kupitia mitandao ya kijamii ambayo unatumia katika kufanya biashara yako, au kuna changamoto gani ambazo unakutana nazo, na kama zipo utazisema, ili basi tunapoenda katika miaka mingine ya rais wetu ambaye yuko madarakani aweze kujua nini kifanyike ili mwanamke au mjasiriamali yoyote aweze kupata njia rahisi zaidi za kufikia malengo yake.
Nadhani kwa upande wa social media unayoongelea, tukisema tuisemee serikali vibaya tutakuwa tunaonea sana, kwa sababu hapo tumepewa uhuru.
Yeah. Mm.
Kama as long as content yako wewe haina mambo mabaya, basi ni kitu ambacho wajasiriamali wengi inabidi tukichukulie kwa ukubwa zaidi, sababu sasa hivi kuna nguvu kubwa sana kwenye social media.
Yeah. Ndio.
Kwa sisi kama wajasiriamali, kama wanawake, ni kutumia nguvu zetu na jitihada zaidi kutumia mitandao ya kijamii vizuri kufikisha tunachotaka kukifanya, sababu inafanya sana kazi sasa hivi mitandao ya kijamii. Kwa kama mtu anaweza kuinvest kidogo kwenye matangazo ya Instagram, matangazo ya Facebook, nadhani inakuwa ni jambo jema.
Yeah.
Yeah.
Sawa.
Sawa, mimi nilitaka pia kuzungumzia hapo kwenye ujasiriamali wa mitandaoni.
Kwa sasa hivi umekuwa maarufu, ndo watu wengi sana wamejikita huko. Labda ni kwa kiwango gani unawasaidia, lakini unashauri nini wafanyabiashara wenzako au wajasiriamali wadogo wadogo wengine wanaokuwa? Ni vema wakajikita zaidi kwenye kutumia mitandao ya kijamii kama sehemu ya kupromoti biashara zao, lakini vile vile kufanya biashara za online. Kwanza zimekuwa na urahisi kwa kiasi gani, lakini ushauri wako ni upi kwa wajasiriamali wenzako?
Yaani biashara za online zimekuwa rahisi kwa sababu kwa mtu yoyote ambaye anaanza au ambaye ndo anataka kukua, anakuwa amepunguza gharama kubwa sana. Kwamba ni biashara ambayo unaweza ukakaa nyumbani bila kuingia gharama pengine za kupanga pango lile. Sababu ukiwa unaanza na kuanza afu ukaanza tu kulipia na makodi yale ya pango, inakuwa ni gharama kubwa ambazo kuja kuzikava inachukua muda.
Yeah.
Lakini kwa sababu kumekuwa na hii online businesses, inakuwa rahisi mtu kufanya biashara yake kutokea nyumbani na akaifanya kwa ukubwa kuliko hata mtu ambaye pengine ana frame. Kwa hiyo mitandao ya kijamii imekuwa na nguvu kubwa sana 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 sasa hivi, yani mtu ukisema uinvest kwenye mitandao ya kijamii utaona matokeo yake vizuri sana. Yeah.
Okay, mimi nilikuwa natamani nifahamu hapo hapo. Biashara yako wewe unatumia mtandao katika kuitangaza?
Yes, bila mtandao nitafanyaje tena? Natumia mitandao ya kijamii, natumia Instagram, Facebook, natumia TikTok. Kwa hiyo na kila siku najaribu kujizidishia nguvu, kuweka nguvu kwa sababu naona huko ndo kwenye ambako ndo kwa sasa hivi ni strategy nzuri ya kukua kibiashara.
Yeah. Sawa, kuna watu wengi sana ambao wamekutana na changamoto ya kutapeliwa kupitia mtandao. Na kuna baadhi ya watu pia wamepoteza imani kufanya biashara na wafanyabiashara au wajasiriamali wa mtandaoni. Nilikuwa natamani kujua kutoka kwako, ni kwa kiasi gani una maintain status ya biashara yako ili hata mtu ambaye yupo Mwanza, yupo Songea, yupo Sumbawanga anakuamini wewe direct na anaweza kutumia pesa yako bila kukutana na changamoto yote ya kitu ambacho anahitaji kutoka kwako.
Okay, tunasemaga uaminifu unajionyesha, sawa eh?
Yeah.
Kwa kama mimi nafanya biashara na mtu pengine ambaye wengi unafanya nao unakuta hawafahamu.
Yeah.
Na hawafahamu kwa sababu gani? Kuna mtu kawaambia kuhusu wewe. Kwa hiyo automatically kama umemfanyia mtu jambo ambalo sio la uaminifu, kumbuka hata yule mtu mwingine asingeambiwa. Kwa hiyo kwa mfanyabiashara yoyote, uaminifu ndio kila kitu. Ukifanya kwa uaminifu, basi taarifa yako uaminifu itasambaa kwamba kila mtu ataambia, yule hana shida. Wanapeana taarifa. Yaani tusidharau sana kwamba usema huyu anijui, Ipo siku tu ukifanya jambo baya itamfikia mtu ambaye wewe haumjui. Na ukifanya kizuri inawafikia pia watu. Watu wanaulizana, ushakuagiza kwa huyu dada? Hana neno, hana neno hivyo. Lakini pia ukatapeli, pengine mwanzoni utavumilika, lakini baadaye itajulikana tu. Kwa kama una malengo makubwa ya biashara yako ya kukua, basi hautotaka kutengeneza hayo mazingira. Sababu utaenda utafika mwisho utastuck.
Sawa, mi natamani kufahamu kwa hii miaka 3 ambayo tunaizungumza, ukiwa kama mjasiriamali, kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi kwenye hii miaka 3 kwenye masuala ya biashara?
Kusema kweli sasa hivi japokuwa tunasema kodi imekuwa bado hazieleweki, lakini kidogo kuna namna ambayo kuna urafiki. Mwanzoni ilikuwa ukienda hata kwenye mamlaka ya kodi kule kusema pengine hili jambo silielewi au vipi, ilikuwa kama vile unaenda kujishtaki. Lakini sasa hivi kuna jinsi utasikilizwa. Sasa sijajua kilichotokea hapo kati ni nini, lakini kuna hiyo kitu mimi naishuhudia. Kuna namna utasikilizwa, utaeleweshwa na utapewa ushauri. Yeah. Kwa hiyo bado kuna changamoto kwenye masuala ya kodi, lakini angalau kuna namna ambayo unaweza ukafikia nani sehemu za mamlaka ya kodi ukaeleweshwa. Kwa wajasiriamali tuache kuogopa.
Yeah.
Unakuta tunaogopa sema, yaani unaona kama vile ukienda kule unaenda kujikamatisha.
Unaenda kujishtaki.
Kwa hiyo nadhani ule uoga tuuache ili tuepuke madhara ya kutokuwa waaminifu kwenye kodi. Kwa hiyo tuende kwenye mamlaka tuongee nao vizuri kwa urafiki, na pia mamlaka kama wanasikiliza sasa hivi wawe pia watu warafiki.
Okay.
Sababu sio kila mtu ambaye halipi kodi kwa sababu ni makusudi, wengine hawajui.
Wanakuwa hawana elimu ile ya masuala ya kodi.
Hawajui, hawana elimu. Na wanaojua wanakuwa pia wanaogopa sababu washasikia watu ambao tayari walishaendaga.
Yeah.
Mimi nilienda kujisalimisha lakini kilichonikuta.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani hapo kuna kitu inabidi tubadilike hapo katikati. Yeah.
Sawa, na kingine ambacho ningetamani kufahamu, anasema moja kati ya changamoto kubwa ambayo imekuwa ikiwatatiza wajasiriamali wengi ni upatikanaji wa taarifa, hasa hizi za masuala ya kodi na masuala ya mikopo pia, anapataje mkopo au anapokwenda kwenye hizi mamlaka za kodi, makadirio ya kodi yanakadiriwaje? Kwa taarifa zimekuwa changamoto.
Yeah.
Pengine kwa uzoefu wako ambao umeupata kwenye kazi ambayo unaifanya kwa hii miaka 3, mnapataje taarifa sahihi kuhusiana na shughuli zenu za kijasiriamali?
Okay.
Kitu ambacho nadhani pengine watu wengi hawajui au pengine serikali haijaona jicho lake hapo, wajasiriamali tuko vizuri sana kwenye kuattend seminars. Wewe hata hapa leo kesho muite, jamani kuna semina ya wajasiriamali, utaona watakavyojaa pale.
Mm.
Kwa hiyo kuliko kutumia nguvu wanazotumia kwa njia zingine kutoa taarifa, nadhani semina zinafanya kazi sana.
Okay.
Kwa hiyo kungekuwa kuna semina zinaandaliwa pengine kila baada ya muda fulani, kuna semina maalum kwa ajili ya wajasiriamali ambao wanakutanisha watu wote ambao tunahitaji kuwasikia, pengine wakaja watu wa BRELA pale, watu wa TRA pale, at the same spot.
Yeah.
Tukaambiwa wajasiriamali jamani njooni hapa, na huduma pia zikapatikana hapo hapo. Wajasiriamali tuko rahisi sana kufikia. Kwa nadhani itakuwa ni njia nzuri zaidi. Lakini pia changamoto nyingine ambayo nilikuwa nimeisahau kuiongelea jamani, hapa katikati kumekuwa kama vile kuna shida upatikanaji wa malighafi.
Yeah.
Hatujajua hapo changamoto ni nini, lakini malighafi imekuwa kidogo kuna utata.
Sawa, labda hapo ungetufafanulia kidogo malighafi kwenye upande wa biashara zipi, ili basi hata mamlaka zinaposikia ziweze kujua ni kitu gani au biashara gani iweze kuongeza nguvu ili hicho kitu kiweze kupatikana kwa urahisi zaidi.
Sana sana sasa hivi kwenye biashara za chakula, sababu imekuwa ugumu kupatikana sukari, imekuwa ugumu kupatikana unga. Yeah, kwa sasa hivi hiyo kitu imekuwa kimetokea, japokuwa sio imekuwa sio miaka yote mitatu, lakini kwa mwaka huu hapa imekuwa imetokea hapa katikati mwishoni.
Okay.
Yeah.
Na ungetamani kifanyike nini ili basi kuweza kupunguza hizi changamoto, kama una suluhisho ambalo au una ushauri wote kwa serikali tunapoelekea katika hiyo miaka mingine ya Mama Samia?
Na sababu najua serikali ni nguvu kubwa, wao wanajua nini cha kufanya huko, watulegezee hapo, sababu inakuwa malighafi isipopatikana biashara hakuna.
Yeah. Mm.
Yeah, as long as malighafi hamna then biashara hakuna. Yeah.
Sawa, lakini kumekuwa na kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiwatuhumu wafanyabiashara inapotokea kipindi kama hiki. Kwa mfano wewe una biashara yako, labda unauza chakula, unajua kitu hiki sasa hivi hakipatikani, sio kwamba wewe hauna, wewe unacho, unapandisha bei.
Yeah.
Hata kama yani wewe labda tukio limetokea limeanza leo, sukari haipatikani, lakini wewe katika store yako una labda tani moja ya sukari ipo na ulinunua kwa bei kawaida kabisa, lakini kwa sababu tu kwengine hamna, wewe unapandisha bei.
Unaiminyia kwanza. Yeah, ni kweli wafanyabiashara hapo ndio sehemu ambayo na sisi tunakosea.
Mm.
Hiyo inatokea sana. Ni kama vile kuna watu wanasikilizia waone kitu fulani kimekaa vibaya, wanafanya hicho.
Mm.
Kusema kweli sio kitu kizuri, sababu ndio inazidi kutengeneza tatizo.
Mm.
Kwa hiyo huenda serikali kama imeona tatizo katajaribu kusuluhisha, kumbe na sisi huku tunaendelea unalipa kiasi gani mwisho wa siku.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo lazima kujua kila kitu, kila detail, ili mtu unaposema unachukua mkopo, ujue mkopo unaenda kukusaidia.
Mm.
Na mkopo kweli ukiuchukua kwa elimu nzuri unakuwa unakusaidia kukunyanyua. Sababu kama unavyosema mitaji ni changamoto. Unaweza kuwa unasubiria mtaji ukue kwa subiri sana. Kwa hiyo ukachukua mkopo ambao ukaenda kusaidia, unaweza kweli ukakusaidia kwa manufaa yako.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo na elimu ya fedha inaanzia mbali, sio tu kwenye mikopo. Elimu ya fedha kama fedha kwa ujumla. Maana saa nyingine mpaka mtu anaenda kukopa ni kwa sababu unahisi kwamba hauko vizuri financially, kumbe sasa uko pale kwa sababu ile elimu yenyewe ulikuwa haunayo kuanzia mwanzo.
Mm.
Changamoto ni kwamba wajasiriamali wengi biashara zetu kama hiyo unasema tunaanzia nyumbani. Biashara zetu mahesabu yake tunachanganya mahesabu ya biashara na ya nyumbani.
Mm.
Mapato ya biashara ndo ya nyumbani, ya nyumbani ndo ya biashara.
Yaani mtoto akiumwa cha kwanza unaangalia kwenye biashara yako ndio umpeleke hospitali.
Ehe, matumizi, yani hapo ndo tunapoanzaga kubugi. Tofauti na mtu ambaye pengine anajua hii ni kampuni. Hela kampuni unajua itaheshimiwa. Hata wafanyakazi wanaofanya kazi pale wanajua hii hela ya kampuni ikiingia inaingia benki, ikitoka inatolewa hivi kwa justification hizi.
Mm.
Sasa sisi wajasiriamali sasa
Changamoto.
changamoto.
Labda kwa tathmini yako kwa hii miaka mitatu ya Rais Dr.
Yeah.
Samia Suluhu Hassan, serikali imeweza kumwezesha mjasiriamali kwa kiasi kikubwa
Kwenye upande huo wa elimu ya fedha ama
kwa ujumla, kuanzia elimu ya fedha, mikopo? Tunasema kwamba je, mjasiriamali yule ambaye alikuwepo kipindi kile, kwa hii miaka mitatu ujasiriamali umenyanyuka kwa kiasi kikubwa?
Serikali imejitahidi kwa upande wake, changamoto zipo kama nilivyosema kuanzia mwanzo, lakini serikali pia imejitahidi. Kama tunaona pia inaboresha miundombinu, sababu pia miundombinu ndio chachu pia ya mafanikio ya biashara. Kwa hiyo muda ambao sisi wafanyabiashara ni muda wa sisi kuwa wabunifu. Tusiangalie zaidi changamoto zilizokuwepo, tuangalie fursa pia zilizokuwepo.
Sasa hivi tunasafiri, sasa hivi tunaona ile reli imeshatolewa kutoka Dar mpaka Morogoro ndani ya lisali moja. Na hakika kuna wafanyabiashara ambao walikuwa wanatamani kufanya biashara pengine za michele kutoka Morogoro mpaka huku, wakawa wanahisi kuna ugumu, tayari hapo kuna urahisi.
Yeah.
Mtu yote atakuwa anafikiria kitu hapo, sasa ndio muda wa kuwa wabunifu. Tusikazane tu kuangalia huku, hamna hiki, hamna hiki. Serikali nayo imejitahidi kwa upande wake kwenye vitu kama hivyo. Kwa hiyo always sisi kama wafanyabiashara tuwe wabunifu kuangalia fursa zaidi kuliko changamoto zilizokuwepo.
Sawa, miundombinu ya usafirishaji inawasaidia vipi nyinyi wafanyabiashara hasa ambao mmekuwa labda mnatoa bidhaa moja kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, au unataka kutuma mzigo wako kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine?
Miundombinu inasaidia sana sababu unahitaji kujua, unakuwa una target yako kama huu ndio muda ambao unahitaji kuagiza bidhaa, nategemea zifike baada ya muda fulani ili wateja wangu wapate muda fulani, najua hela imetoka itaingia muda fulani.
Yeah. Mm. Ndio.
Kwa hiyo kukiwa kuna changamoto hapo lazima utaona kuna ugumu, lakini kukiwa kuna urahisishaji hapo utaona mambo yanaenda vizuri, kwamba kitu kitaenda kwa mategemeo yako, au kama itaenda tofauti basi sio tofauti sana. Mzigo utajua umeagiza muda fulani, baada ya muda fulani hela yangu itarudi hivyo na hivyo.
Mm.
Yeah.
Sawa, ungetamani serikali iongeze nguvu kwenye miundombinu gani ya usafirishaji ili muweze kufanya biashara yenu kwa urahisi zaidi?
Barabara, yeah, barabara, lakini pia kwenye system za bandarini, sababu unajua sasa hivi wafanyabiashara wengi sana wanaagiza, wanafanya international sana sana kama hivi biashara za China kwenda Tanzania.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nadhani hapo serikali ingeangalia jinsi ambavyo wafanyabiashara wanaweza kusafirisha zaidi kwa urahisi, bila yani kupunguza muda. Inachukua muda mrefu sana, na vitu ambavyo wengi tunakuta hajui vitu vinavyoenda kwa bandarini hatuelewi sana. Kwa kama wangeweza kulegeza kwenye huo upande, nadhani kuna kiasi kubwa sana biashara zitaboom, sababu biashara za international zimekuwa sasa hivi zinakuwa. Yeah, watu wanatoka sana nje za nchi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ucheleweshaji wa huo mchakato wote labda wa bandarini unawapa athari kwa kiasi gani katika biashara zenu?
Tunarudi kule kule kama mizigo inakuwa inachelewa.
Mm.
Wewe umeagiza mzigo wako, unajua hela imetoka muda huu, pengine baada ya miezi miwili mzigo ufike, hela izunguke.
Mm. Yeah.
Sababu ni biashara ni kuzungusha pesa.
Mm.
Pesa haitakiwi kulala. Inapolala ndo hapo utajikuta, sasa nikakope kwanza kidogo.
Okay.
Hii nisikilizie hapa, mzigo ukija nitarudisha. Sasa hapo ndo changamoto zinapoanza kubebana.
Kija inapita huko.
Sawa, mi kwa kumalizia Gerard, bado muda tunao eh?
Tuna dakika chache. Sasa dakika 40, kwa hiyo tuna dakika kama 5 hivi za kuendelea kusalia naye.
Sawa, mimi nitaka kuuliza sasa hivi tunafanya jitihada kubwa sana kama taifa kumuinua mtoto wa kike, kumwezesha aje huko kwenye ujasiriamali, afanye nini, ikikupendeza unaweza ukatupa historia yako, wewe ulianzaje ujasiriamali, lakini just kwa motivation kwa msichana ambaye labda amehitimu chuo, kwa msichana ambaye anaona giza mbele yake, hajui aanzie wapi, lakini anatamani kuanza ujasiriamali, unamshaurije?
Namshauri kwanza ajisikilize moyo wake, ajitafakari ndoto yake ni nini. Mimi naamini sana kwenye ndoto jamani, mtanisamee. Naamini kila mtu amewekwa duniani ana kusudi lake. Kwa hiyo ukifuatisha ndoto yako, ujue sasa ndoto yako utabadilisha vipi kuwa kazi yako au biashara yako. Lakini pia wadada, tuache kujionea huruma, tuache kusubiri kuonewa huruma. Yaani tuache kujionea huruma jamani. Sipendi mtu anayekaa anajionea huruma. Kwa hiyo tuchangamkie fursa, fursa zipo. Ile mambo kusema sijui wanawake sijui nini, sasa hivi fursa zipo. Kila kona wanawake wanaambiwa sijui wanyanyuliwe, kila kona. Kwa hiyo fursa zipo. Mimi nilipoanza biashara yangu, nilianza kule kulikuwa mtaji mdogo tu, nichezesha upatu. Mimi niliogopa kukopa kwa kuanza biashara. Nikasema ngoja nichezeshe upatu nipokee mimi wa kwanza. Kwa hiyo nikapokea fungu langu mimi nikawa wa kwanza.
Au ulikuwa kijumbe?
Alijipendelea.
Mimi ndo nikawa kijume, nikajipendelea, nikapokea wa kwanza.
Hiyo ishawahi kunikosti hata mimi.
Ulikuwa wa kwanza?
Tulikuwa tunataka kuweka hivyo hivyo kama anavyosema, mnachezesha mchezo, tufanye biashara ya kikundi kizima. Hasa mwenzetu alikuwa mjanja zaidi, baada ya kukusanya zile hela, yeye akaenda akaanzisha biashara yake, afu akasema hela ameibiwa.
Sasa wewe upata bahati mbaya. Kwa uzuri mimi ilienda vizuri, nikaanza biashara yangu.
Hiyo ni dhuluma sasa.
Na uzuri sasa kama ninavyosema fursa zipo. Mimi pia kwenye biashara yangu ya keki nimekuwa pia nikifanya miradi ambayo ni ya kuwasaidia mabinti. Kwa mimi keki naifanya kama biashara kuniingizia kipato, lakini every now and then nafanya programs za kuwasaidia mabinti, waga natoa mafunzo ya bure kabisa ya keki, na sana sana waga natoa mafunzo ya bure kwa masingle mother.
Okay.
Yeah.
Okay.
Kwa unakuta kuna dada ambao unajua masingle mother wengi ni watu ambao wamekaa yani kama vile wamepoteza matumaini sana. Sababu unakuta mzigo wa kulea mtoto peke yako. Kulea tu wawili ni shughuli.
Kwa hiyo kumlea peke yako kwenye umri mdogo waga ni changamoto. Kwa hiyo waga natoa hizo fursa kwa wadada kama hao, kuwapatia mafunzo ya bure, na niko nao wengi mpaka sasa hivi wamehitimu na wanaendelea vizuri. Yeah. Kwa hiyo msichana yoyote anayesikia ajibebe, ajitafakari, awe na vision. Kama hauna vision huwezi kusaidika wala kujisaidia wewe mwenyewe. Kuwa na vision, andika chini malengo yako, sio kichwani, sio moyoni, andika. Tujifunze kuandika. Tanzania tuna desturi za kuandika. Chukua daftari, chukua karatasi, andika. Hii ndo vision yangu, bandika chumbani. Kila ukiamka unaangalia, kila ukiamka unaangalia. Inaingia kwenye ubongo. Alafu baada ya hapo sasa eka mikakati, nafikiaje haya malengo, nafikiaje haya malengo. Basi mambo yanaenda. Yeah.
Juzi
Sawa, mimi natamani kufahamu, nitakupa nafasi, natamani kufahamu. Tuko kwenye miaka mitatu ya rais. Sasa kwenye hii miaka mitatu ukiangalia kwa upande wa wajasiriamali tunafahamu kwamba kuna yule mwanadada Beatrice alipata zawadi ya cherehani 4 baada ya kuomba, rais akiwa kwenye ziara yake ilikuwa ni Norway. Akaandika pale, ukirudi niletee, naomba zawadi ya cherehani, akapewa cherehani 4.
Aliomba moja.
Aliomba moja akapewa 4. Pengine ukiwa kama mjasiriamali unavyoona scenario kama ile inajenga picha gani kwako, na ukikutana na rais leo hii vitu gani ambavyo ungetamani kumwambia kuhusiana na wajasiriamali hasa nyinyi wanawake?
Hiyo picha inaleta matumaini sababu unaona kwamba okay, kumbe serikali ipo, mama anasikiliza, mama akiambiwa anasikiliza. Na sisi kama wajasiriamali ambako tungetamani itokee scenario kama hizo kwa wingi wingi. Sio kwamba kila siku atakuwa anatoa, lakini inapotokea huo usikilizwaji wa ukaribu kama hivyo utokee. Kwa kama mimi hapa tungeambiwa na sisi kuulizwa, tungepata na sisi center.
Okay.
Kama nasema nafundisha wadada hawa, tungepata center ya training ambayo iko nani, yani iko center ambayo unajua ni ya kwetu, sio ya kwenda kukodi tena. Maana kukodi inakuwa inaumiza sababu ni jambo ambalo tunataka kulifanya kwa muda mrefu. Tuwe na center ambayo inafundisha mafunzo ya keki kwa ukubwa. Maana mimi tunaongelea cake sculptures kwa ukubwa. Kitanzania bado hatufanyi keki za aina hiyo kwa wingi, ni wachache sana.
Okay.
Kwa hiyo hapo kuna fursa ya sisi kukua sababu bado soko lipo. Yeah.
Okay. Sawa, unasema ulikuwa unataka kuzungumzia?
Hapana, nilikuwa nataka kusema juzi ile super siku ya kina ya wanawake duniani, watu walienda wakacelebrate, wakafanya hivi na hivi. Sasa kesho yake nikaona imepostiwa meme moja mtandaoni, anasema wamekaa mdada na mkaka wanakula, alafu mkaka anakula peke yake, anambia dada, wewe jana ulikuwa superwoman, leo unataka nikununulie. Ni dhana kwamba wanawake wanapaswa kujitegemea, si ndio? Wasiwe tegemezi, wanapaswa pia kujitegemea.
Okay.
Hicho ndicho nataka kukisema bwana Gerard, au
Okay. Kwa hiyo ulikuwa unataka kuambia Mariam pamoja na Scholastica.
Tusiwe tegemezi, lakini msisahau pia kutuhudumia. Haimaanishi ndio mtoe majukumu.
Mariam anachukua mic.
Umenigusa. Mwisho wa siku lazima mwanaume amhudumie mwanamke, si ndio?
Yeah, kabisa.
Yani mwisho hii imeandikwa hiyo, haipingiki. Haipingiki honestly.
Uwe na msingi kwanza, sisi tukija tunaendeleza.
Hamna shida.
Sasa kibaya zaidi siku hizi unakuta wanaume nao wanapenda kuhudumiwa na wanawake.
Hapo ndo kasheshe.
Hiyo ndo tatizo.
Ndio shida.
Hilo ndo tatizo.
Ni kasheshe kabisa.
Kwani kuna dhambi mwanaume akihudumiwa na mwanamke?
Yaani hilo ni tatizo. Hakuna dhambi, lakini hatuwezi kupingana na maandiko.
Scholastica, mbona umeguna?
Iliandikwa. Iliandikwa.
Nadhani hiyo ni dhambi kabisa, amri ya 11.
Yani
Hiyo ya mwanaume kuhudumiwa.
Kwa ni dhambi.
kwa sababu iliandikwa.
Kusaidiwa ni sawa. Lazima mnasapotiana.
Yeah.
Kuna muda hata anaweza kaa amekwama na nini. Sio kwamba ndo unasema kusaidiwa ni sawa. Na hata kama hajakwama, unaweza tukaamua bwana mimi niamua kumsupport mtu wangu hivi.
Okay.
Yeah.
Lakini sio kwamba iwe kabisa ndo utegemea, yani kwamba ndo yani sasa
Utegemee zaidi kwamba mwanamke awe anakuhudumia.
Hapana.
Okay, sawa.
Na kuna wanaume Gerard
Kwa hiyo Onesmo, wewe na mimi siku hizi inabidi tukae tuondoke na hiyo kwamba kuhudumiwa ni dhambi, yani tusipende kuhudumiwa.
ya 11 kwa mujibu wa Skola.
Dhambi, amri ya 11.
Wanaume kuhudumiwa ni dhambi ya 11.
Ni dhambi.
Ya 11.
Ni dhambi kwenye amri ya 11.
Kuna watu lakini wanahudumiwa.
Na mimi naomba hapa nachukua tena mic. Kuna wanaume unajua wapo wao maisha yao yanahudumiwa na mwanamke.
Kwa hiyo wajue kwamba wanatenda, wajue kwamba
Na wamerelax. Yani mwanaume unakuwaje comfortable, unakaa nyumbani kazi yako una chat unasubiri uhudumiwe na mwanamke?
kwa hiyo wajue kwamba wanaishi kwenye dhambi.
Wanaishi kwenye dhambi ya amri ya 11 kwa mujibu wa Skola.
Dhambi kubwa sana.
Wabadilike, watoke magetoni. Kuna kauli moja anasemaga tokeni magetoni, kuna fursa moja mbili tatu. Kwa hiyo watoke magetoni, wafanye kazi, wahudumie wanawake zao.
Okay. Watoke magetoni. Sawa, Scolastica, tunapokwenda kuhitimisha mazungumzo yetu hapa kwenye mada ya siku, pengine tungependa kufahamu neno lako moja la mwisho kwa wasikilizaji ambao wamekusikiliza tokea pale mwanzo mpaka muda huu, lakini pia tuambie wakitaka kukupata kwenye mitandao ya kijamii, tuambie unatumia mitandao ya kijamii wanakupataje pia, zungumza nao muda huu.
Yes. Okay, mimi napatikana kwenye Instagram kama Ola Delicious, yani Ola Delicious ile ya utamu. Ukiandika Ola itakuja ile Delicious. Wajasiriamali wenzangu, narudi kule kule kwamba tuwe wabunifu, tufanye vitu ambavyo vitampendeza mteja wetu. Tujue jinsi ya kuteka soko. Na tukiongelea ubunifu, naomba na mimi kidogo nijisifie hapo. Mimi nimekuja na mimi nafanya biashara ya keki kama nilivyosema.
Yeah. Yeah.
Tumetengeneza recipe ya keki ya dafu. Kitu ambacho nadhani hamna mtu amewahi kuonja hata dunia nzima.
Wow. Umekuja nayo?
Tutaipata ofisini.
Utaipata.
Hamna shida.
Yeah. Kwa hiyo nimejaribu kuwa mbunifu kwa namna hiyo, sababu unajua keki sisi ni utamaduni ambao tumeubeba.
Yeah. Yeah.
Keki zimeanziaga huko kwa wenzetu. Kwa hiyo
Ndio.
Okay.
tunavyobeba vitu basi tuvibebe pia na sisi tukiwa wabunifu. Kwa hiyo karibuni sana. Napatikana kwenye hivyo Ola Delicious, namba zangu za simu 0659185909. Karibuni sana mjipatie keki nzuri
Asante.
Okay, sawa. Hiyo keki ya dafu
ya dafu.
Ya dafu, yani
I wish nije nichukue siku moja nikamsurprise mtu.
Yaani karibuni wote, lazima mweke ndo ujasiriamali
unaanzia hapa hapa.
Hapa sasa hivi wote hapa mkipata shida za keki mnajua mnanitafuta mimi.
Sawa.
Sawa, mi nimependa sana namna ambavyo umekuwa pia sehemu ya kuwainua watoto wa kike kwa kuwafundisha kutengeneza keki, kufanya hivyo. Mimi naamini mtoto wa kike akipata ujuzi kidogo unamsaidia kwa kiasi kikubwa sana, na always huwa mimi na appreciate sana mtu ambaye ame take time kuwasaidia
Yeah.
Na kuna siku niliwahi kuuliza swali kwamba wanasema mwanamke akiwezeshwa anaweza.
mtoto wa kike.
Nikauliza swali, awezeshwe na nani? Nani ambaye ana jukumu la kumwezesha mwanamke? Kumbe kuna watu pia kama akina Scolastica hapa wako kwa ajili ya kuwezesha.
Kwa sisi mnatutoa tena ukatuwawezesha.
Nyie wenyewe mnataka kuhudumiwa, nyie mtaki kutuwezesha kwa hiyo.
Unajua ile siku ya uzinduzi wa mwanamke kinara, miongoni mwa kauli nazikumbuka kwa Exaudi, wale dada walikuwa wamekaa mbele, sisi tulikuwa nyuma kule. Tunapata vinywaji kidogo nini. Sasa Exaudi akasema katika kila mwanamke mbele kuna mwanaume nyuma. Kwa ndo sisi tulikuwa nyuma pale.
Kuna mwanaume nyuma. Okay, sawa. Na kuelekea tarehe 23 siku ya kilele cha EATV Kinara, tunakualika pia uweze kujumuika na
EATV Kinara. Naam.
Oh, asanteni sana.
sisi. Pana shaka umekwisha sikia kumekuwa na matangazo na tiketi ni shilingi kama 100,000 hivi, lakini unaweza kaja pia na wale ambao umewawezesha mkachukua meza ya milioni 1, mambo kama mazuri.
Yes. Na mimi nawaalika pia mlete oda ya keki, sababu hizo kinara hiyo bila keki hiyo, hiyo haiendi hiyo. Lazima kuwepo na udambu udambu pale, lete keki fulani hivi la kuelezea ukinara umekaaje. Na mimi nafanya keki zenye theme kama hivyo, naendana na theme yenu,
Hamna shida.
Okay.
mnaongelea nini, mnaleta kitu.
Yeah.
Yeah.